Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yaliqu bijalalihi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi ddin, amma ba'd. Faya ahibata alkiram fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla والسمع والطاعة. يقول مولى في محكم تنزيله بعد الاستعاذة والبسملة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumhimidi na kumshukuru na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katupatia neema zilizokuwa nyingi na tofauti katika maisha yetu, kwa kustaka rehma na amani za Allah ziminikia lipolazwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na kila Muislamu atajitahidi kufata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Pamuomba Allah tujalie tu miongoni mwao, Allahumma amin. Ahibba, na kuhusieni na pasipo kuisahau nafsi yangu tuweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mawdu'una al-yawm, Allah subhanahu alipozungumzia akisema: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, na katika alama za kujilisheni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo, Allah kuwa ni muweza wa kila jambo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwa Allah aliweza kukuumbieni wenza kutokana na nyinyi na mnavyo mlivyo. Allah hakushindwa kutuletea wenza ikawa ni ng'ombe. Allah hakushindwa kutujalia wenza wetu wakawa ni mbuzi, lakini Allah alijalia namna tulivyo sisi ndivyo vile vile wenza wetu wawe hivyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akawa ameweza kuhimiza Waislam katika jambo hilo, katika kuliendesha gurudumu hilo, washikamane katika mawadda na rehma, mapenzi na huruma. Baada ya Muislam, kila mtu huwa anamlilia Allah usiku na mchana. Allah anakuomba ndoa, Allah anakuomba ndoa, Allah anakuomba ndoa. Allah amesha kuruzuku ndoa, na ni wengi tumewaona wamediriki ndoa, alhamdulillah, wamefurahia ndoa zao, lakini ndoa zimekuwa mtihani kwao. Je, hawa watu wanakosea nini? Tambua kuwa kwa mwanamke na vile vile kwa mwanamume, wote wawili wana haki, wana mambo ya lazima ambayo wayatekeleze katika ndoa zao hizo. Yani mke kuna mambo ya lazima ayatekeleze dhidi ya mumeo, akiyakosa wala akikosa hata limoja, basi anakuwa amekosea ndoa yake. Na vile vile mume kuna mambo ambayo ni haki atekeleze dhidi ya mkeo. Na katika yale ambayo tutazungumzia katika siku ya leo, anasema ni katika haki zauji, yale ambayo mke ni lazima ayatende kwa mumewe katika muda huyu ambao tutaishi pamoja nanyi insha Allah. Kasema almar'atu almuslima, mwanamke muislam ambaye ni mu'mina, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tataqarrabu ila rabbiha biadai haqqi zawjiha alaiha. Huyu mwanamke ambaye anajitambua kuwa yeye ni muislam na yeye ni mwaminifu, basi atumie njia hii ya kumtendea wema mumewe, ya kutekeleza zile haki za mumewe, atambue kuwa ni moja miongoni mwa njia zinazomkurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Watantadhiru thawab, pindi atakapokuwa akitenda kitendo hicho, lazima asubirie na awe na matarajio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayeweza kumlipa. Wa hadha shay, na hili jambo, adai haqi zauji, mwanamke kujilazimisha kutekeleza haki ya mume, huwa iltizamu zaujati bitaati zawjiha, ni mwanamke abaki kwenye msimamo maadama mume amemtoa nyumbani, basi pale kwa mumewe abaki ni mwenye kusikiliza kauli ya mume tu, wala si kauli ya mwingine yoyote. Ni kumtii kipindi ambapo atakapokuwa amempatia amri, iwe ni amri ambayo mke ataipenda au iwe ni amri ambayo mke atakuwa hakuipenda.
Maadama sio jambo la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, yamlazimu mke huyu aitekeleze, na kipindi atakapoitekeleza asijinyozi wala asitamki maneno mabaya, bali ni lazima ataraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa husna al-aqiba, na atambue kuwa kutekeleza haki za mume, kutekeleza mahitaji ya mume itampelekea akapata mwisho uliokuwa mwema. Na mwisho uliokuwa mwema jamani, ni hapa duniani kufa vizuri, na vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukasamehewa madhambi na ukaingia katika janna. Wakadhalika fahiya la tuaddi haqqa zawjiha min babi almuqabala. Wengi katika wanawake wa zama hizi huwa tunatenda wema kwa waume zetu katika njia ambayo mume ameniletea zawadi na mimi nitamtendea wema, maadama hatoninunulia hichi basi na mimi sintompatia haki yake. Hili ni kosa. Uislamu unahimiza kuwa mwanamke kipindi ambapo ametoka nyumbani anajua na kwenda kuolewa na kwenda kuwa chini ya usimamizi wa mume, lazima atekeleze haki zake, si katika njia ya nipe nikupe kama wengi wanavyotekeleza kwa sasa. In a'taha a'tathu, anasema ni pindi ambapo mume akija na zawadi, basi mke anampokea kwa furaha na atamtekelezea haki zake. Na pindi ambapo mume atakuja bila zawadi, hasimletei mahitaji yake, na mke anamwambia mimi na wewe utabaki hivyo hivyo. Hili ni kosa likubwa sana. Lazima umtii mume wako katika yale ambayo atakayokuamrisha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja sahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, unaona vipi mimi nikatoka chini ya taa ya kiongozi wangu? Mume amefananishwa na kiongozi, mume amefananishwa na kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa'arada anhu, mara ya kwanza akawa amepuuzia maneno yake. Karudi mara ya pili akauliza, ya Rasulullah, unaona vipi nikatoka chini ya kiongozi nisimtii, maadama kiongozi anatudhulumu, kiongozi hatutekelezei haki zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikalia kimya hilo. Alipomuuliza mara ya tatu, Mtume alipokaa kimya, sahaba aliyokuwa pembeni akamwambia, ole wako, kaa kimya. Mtume anaweza akatamka neno libaya ikawa ni sababu ya wewe kupata hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wanasema amekaa kimya kwa sababu mbili muhimu. Sababu ya kwanza ni kuonyesha ubaya wa mtu kutoka chini ya kumtii kiongozi wake. Maana yake mwanamke akiwa chini ya mumewe, akiwa kwa mumewe, maana yake mume wake ndo nani? Ndiyo kiongozi wake. Mwanamke hana ruhusa ya kujitoa nyumbani hata kwenda sehemu kutembelea familia isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Hana ruhusa hiyo. Mwanamke hana ruhusa ya kutoka hapa kwenda hadi Buterere ya pili isipokuwa kwa idhini ya mumewe, nimekuruhusu nenda, ndo anakwenda. Baada ya sahaba kusema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibia anasema, innama alaikum ma humiltum, hakika nyinyi mna yale ambayo mmelazimishwa na sheria, mmebebeshwa na sheria. Ni mambo gani? At-taa, as-sam'u wat-taa, ni kusikiliza na kutii pale ambapo mnapoamrishwa. Wa alaihim ma humilu, na wao viongozi wana ya kwao ambao walibebeshwa kutekeleza haja zenu nyinyi maamuma. Endapo mume atamtupilia mke, kuna watu wameshagajifanya wao ni wamama wa kushauri ndoa za watu. Ukimfuata yeye kwanza mwenyewe hayupo kwenye ndoa, hivi unataka kushauri nini kwenye ndoa yako? Wallahi mume wangu nilishamuomba hichi na hichi na hichi hajaninunulia, na mimi kuanzia leo sintampatia ujumbe. Anayepata madhambi ni nani? Na mimi kuanzia leo mume wangu akiniomba kitu fulani sitomtekelezea, anayepata madhambi ni nani? Akaendelea anasema vile vile, falmar'a, mwanamke tuaddi alhuquq, lazima atekeleze haki ambazo alipewa na sheria kwa ajili ya mume wake. Wa hiya ta'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala, yampaswa mwanamke kipindi mume wako anakuja anafika nyumbani, mpokee vizuri, mbusu, onesha bashasha.
Kwa kuwa anapotenda haya atambue kuwa inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa yule anayetenda mema. Ukimtendea wema mume wako inakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni thawabu tosha na zilizokuwa kubwa zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna zawjata almuslima almubaraka, kwa kuwa mwanamke ambaye ni mu'mina, ambaye ana baraka ndani yake, amekusanya mambo mawili: salah, wema, dhiddu alfasad, wa husn alkhuluq, na tabia iliyokuwa njema. Mwanamke huyu endapo anapomtekelezea mumewe yale mahitaji, mume kwake inakuwa ni utulivu. Pale mtaona vijana wengi wanakataa kuoa. Kwa nini? Wanatizama maisha ambayo wazazi wao wanakaa na wao wanashindwa kuoa. Taalam, lazima mwanamke huyu atambue kuwa anna dinaha qad azzama haqq zawji. Mwanamke ni lazima atambue kuwa sheria ya Uislamu imehimiza sana na ikatukuza nafasi ya mume ta'dhiman kabiran, tukuzo lililokuwa likubwa. Fa inna nabiha, sikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yauman, siku moja sahaba alikwenda kutembelea sehemu, akawaona watu wanasujudia wapiganaji, akasema sitendi jambo hili, ambaye ana haki zaidi ya kusujudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja, kwa nini? Kwa kuwa ni kiumbe bora. Jambo la pili, anashushiwa wahi. Jambo la tatu, anajua na malaika, ana uwezo wa kuzungumza na malaika bila kuwa na tatizo, na kile atakachohitajia kwa Allah, Allah atamtekelezea. Huyu ndiye ambaye alikuwa na haki ya kuabudiwa kuliko hao wengine kumsujudia. Sahaba akatoka huko hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafika pale akamuelezea Mtume, akamuuliza swali limoja: je, unaona vipi ukawa umepita sehemu kisha ukakuta kaburi langu mimi nimeshafariki, unaweza ukaliinamia ukaweka kichwa chako chini kwa ajili ya hilo? Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, wallahi siwezi nikatenda hivyo. Mtume akasema, lau kuntu amira, laiti ningelikuwa na uwezo, ikawa sheria ya Uislamu inajuzisha kusujudu ni makosa kumsujudia binadamu, sema ingekuwa inawezekana, nina uwezo mimi, Allah amenipatia fursa hii ya kumwamrisha binadamu akaweza kumsujudia binadamu mwingine, ai akaweza kumuinamia, kuweka kichwa chake chini hadi atakapomwambia inua kichwa chako, ndipo aweze kukiinua. La amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mwanamke kila anapomuona mume wake awe anasujudu hadi mume amwambie mke wangu inuka, ndo anainuka. Tutaweza? Tutayaweza? Sisi ndio tunamsujudiaga Allah. Kuna wengine hata sala saa 6 inapitaga tunaisali saa 9. Uongo kweli? Sisi ndio sijida, unamsujudia Allah, unaweka kichwa chako chini, kichwa ambacho unakipaka ka makeup kanakaa sawa, kasura alhamdulillah, unapaka mpodo unanyooka, kila mtu akikutizama anasema mashallah, lakini unauweka chini kwa ajili ya Allah. Sasa Mtume anasema laiti ingelikuwa inawezekana, fursa hiyo ipo, singewaamrisha mnisujudie mimi Mtume. Jamani, hivi mume na mtume tukitizama kwa akili za au kwa macho ya kibinadamu tunasema kiumbe bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambaye tungeweza kumsujudia, lakini anasema hapana, mimi kwangu bado na mke angeweza kumsujudia mume kuliko kunisujudia mimi. Hivi waume zetu, nyinyi wanawake, mnawatekelezeaga haki zao ipasavyo? Hili swali kila mmoja ajiulize na akae chini atazame ni yapi ambayo anayakosea. Kama tulivyoanza mwanzo, mwanamke kusema apate radhi za Allah, kusema aridhiwe na Allah, aweze kuingia peponi, lazima amtie mume wake katika yale ambayo sio ya maasi, katika yale ambayo sio ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala.
Sikia sasa, hiyo ni ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema hivi, wala tuaddi almar'a, wala mwanamke hatuacha kutekeleza haki ya mumewe, maanake akajituma kwenye kutekeleza. Hatta law sa'alaha nafsaha ala qatabin la a'tathu. Naona ngamia, naona ngamia, ngamia au bado hamjaipata? Tizameni ng'ombe basi. Naona ng'ombe. Aiwa, mathalan juu ya ng'ombe wanaweka kiti cha kukalia, sawa. Anasema mwanamke hatuacha kutekeleza haki za mume, analazimika kutekeleza hadi ambapo atakapokuwa juu ya farasi. Natumia ng'ombe katika sehemu yetu juu ndio zipo nyingi. Unaona juu ya mgongo wa ng'ombe pale kwenye kile kiti wamekaa, mume amekaa sehemu yake na mke amekaa sehemu yake. Mume akamwambia hivi, mke wangu, najisikia mwili hauko sawa na kuhitajia. Lazima mwanamke amtekelezee haki yake pale pale. Nyie taweza? Mume akuamshe saa 8 ya usiku, mama fulani, nahitajia unisongee ugali. Uko tayari kumsongea ugali bila kujinyosa? Neno la kwanza, nimechoka. Mimi kwako sio mtumwa. Kwani ndoa yako ya shuna vinono unadhani ni nini? Wallah, sikia nafasi nzito kama hiyo, lazima mwanamume atekelezewe haki zake. Oh, mimi nasali sana, nakwenda kwenye vikao, napita huku na huku. Hey, mume wako vipi? Akikuita mama fulani, umemsikia wakana anasumbua sumbua muda mwingine, unajikuta unaanza kujitamka maneno mabaya, unajidoga kipindi anakuita mama fulani, mke wangu, kipenzi, kimya kama sio yeye vipi? Mpaka pale mume anatoka chumbani anakuja, mama fulani, si niko nakuita wewe, nakuja nakuja. Afu akisimama hivi anamtizama kwanza kichwa, anampandisha kuanzia chini hadi juu. Tazama hiyo suruali si ndio nimekununulia, na hiyo shati si ndio nimekununulia. Mwanaume suruali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tajidu mraa halawata al-iman, mwanamke asali atakavyo, mwanamke afunge atakavyo, mwanamke atoe sadaka atakavyo, mwanamke akwende hija namna atakavyo, maadama mumewe angaliki na kinyongo, angaliki na hasira na wewe mke wake, mbele ya Allah zote ni zero. Mume anatoka kazini, mke amekaa na mashosti na mabesti hadi anafika ndani, anakwenda anabadili nguo, mke hajajishtua hata kusimama. Mume akitoka siku hiyo amekuja bila sashia, ameshabadili nguo, ameoga, amemaliza, ametoka mbele ya mlango. Sasa unakwenda wapi? Leo hatuli. Allah. Mbele ya mlango ameingia, hukumkaribisha. Hivi anatoka ndio unamuuliza leo hatuli. Kweli? Hivi unajua haki ya mume ni ipi? Wallah, dini ya Uislamu imeweza kuwekea mwanamume kwenye sehemu iliyokuwa juu na sehemu iliyokuwa kubwa sana. Wanawake, msichezee ndoa zenu. Wanawake, msifananishe maisha ya ndoa zenu na maisha ya ndoa za watu wengine. Nakumbuka kipindi leo natoa darsa hili msikitini alfajiri, Masjid ya Rahman. Baada ya kulitoa darsa hili, mzee mmoja akanifuata akaniambia, Shekhe, asante, unatolea darsa lizuri, lakini kwetu sisi wanamume tuna majonzi ndani ya nafsi zetu. Nikamuuliza vipi? Akanambia ndiyo, hizi darsa unazotutolea ni darsa nzuri, lakini si darsa za wanamume pekee, ni darsa za kina mama, wazitambue. Mwanamama anatoka nyumbani anakwenda madrasa, hakumuaga mume, hivi kule anakwenda kupata thawabu. Kuna sisi wanamume ni viumbe ambavyo hatutakaji kelele. Mwanamume anaweza akakwambia basi nenda, lakini ndani ya nafsi yake atapenda. Mimi nakwenda mkichendao, wallahi nimeshanunua na sare nimeshavaa. Mwanamume anatizama, hata nikimziwia itakuwa ni kesi ndani ya nyumba. Anaweza akanifokea, akanitendea kitu kibaya ambacho sikuwa natarajia.
Anakwambia haya, inshallah, nenda nenda salama, tena anakuonyesha tabasamu. Unaona zani ndio tabasamu la wema. Allahu akbar. Sasa mwanamke wallahi lazima atambue nafasi ya mume. Nalizungumzia darsa hili kwenu nyinyi, na baba huyo amenishauri akanambia, waikazi watafutie kina mama walau basi kila wiki wawe na darsa kunako mlango huyu wa ndoa, watambue nafasi ya mume ni wapi, mume anatakiwa atekelezewe yapi. Akasema almar'atu la tuaddi haqqa Allah. Unaona mwanamke kusali ni haki ya nani? Ni haki ya nani jamani? Nakuulizeni nyinyi, haki ya Allah, si ndio hivyo? Kusaumu ni haki ya nani? Ya Allah. Kutoa sadaka ni haki ya nani? Kwenda hija ni haki ya nani? Ya Allah. Kumtii mume ni haki ya nani? Ya Allah, ya mume? Ya mume. Mwanamke ukatenda haya yote tumia sema huku mwanzo ukasema ni ya Allah, ni ya Allah, ni ya Allah, kisha ukashindwa kumtii mume wako. Pindi alikwambia tu simama, so neno simama, ah, wewe naye mbona unanigora, ubaki unakaa. Ili neno alikwambia tu simama, ukashindwa kusimama, ukashindwa kumtii, akatoka na kinyongo. Sala zako zote unazosali mbele ya Allah. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ayyuma mraa matat wa zawjuha anha radhi, mwanamke yoyote yule ambaye ataishi katika maisha ya ndoa kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumchukua mumewe kabla yake yeye, aliyakuwa mume alifariki huku mume akiwa na radhi kwa mke wake. Jamani, radhi inatafutwa kwenye mambo. Sisi wanamume radhi zetu ni kwa mambo madogo madogo. Mwanamume unaweza kumwambia nitolee fujo, haka kaneno unaweza kusema kwa utani, nachuta mwanamume siku hiyo ana visirani, ikawa kesi ndani ya nyumba, na ni kaneno kadogo tu. Ah, we naye bana, sio basi wewe unakaa muda mwingine serious serious, acha mambo ya utani utani ya utoto utoto. Aka kaneno tu mwanamume kakawa ni sababu ya kukasirikia maisha yake yote mazima. Mwanamume kuna kitu unaweza kumtendea wewe ukiona kwenye macho yako ni kidogo. Ah, wewe na Yesu jipe chakula bana, kwani uko mtoto? Sio chukue kiko pale. Wewe akakutizama tu, watu sema. Akaingia ndani akiwa na subra sana, ataingia ajiwekee chakula atoke. Matukio baada ya hapo sasa, mume wangu ameanza kubadilika. Kesho kesho kutwa unasikia ameongeza mke wangapi? Wa pili. Alaumiwe nani? Mwanamke yoyote yule ambaye mumewe atafariki aliyakuwa wako naye, huku mume amefariki yuko na radhi na yule mke wake, dakhalat aljanna, mwanamke huyu anaingia peponi. Jamaa, mmeshasikia njia nyingine ya kuingia peponi zaidi ya hii? Ipo? Unasikia ni kusali? Sio kusali, ni kusaumu, ni kwenda Maka, ni kumtii nani? Haya, jitizame sasa, wewe mume wako unamdekeshaga kama bebe akija nyumbani, unakuwaga unamreburebu, my sugar daddy, my honey, my husband, majina kama huko. Akija nyumbani wewe kwasha, ndo ameingia na unakosa hata amani kumuona, na kwanza kisidogo unakuja hata sura unamtizama mume wako. Tathmini, tengenezeni akhira yenu. Hii ni akhira ambayo inapaswa muitengeneze. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi zipo nyingi za kuonesha manzila ya mume ni ipi kwenye sheria. Katika jambo ambalo mtunzi wa kitabu ameshauri akasema, almar'atu tatafana fi adai haqi zawjiha, mwanamke wewe unajua kwa Muislamu unamwamini Allah, lazima uwe na njia tofauti za kutumia ili mume wako awe na furaha. Na katika mambo hayo wakasema, jambo la kwanza, huyu mwanamke ambaye tunakusudia hapa ni hiya zawjatu alwaduda, ni mwanamke mwenye kuwa na mapenzi ya kweli, allati ambaye Mume wake anakuwa akifurahi kipindi anapomuona. Hivi unadhani mume anafurahi kwa uzuri wako? Wallahi mume afurahi kwa ajili ya uzuri wako. Mume hufurahishwa kwa nini? Mwambie mke wangu niletee maji. Ndiyo mume wangu, wallahi nakupenda sana, nikuletee maji ya baridi au ya moto? Hapa mwanamume akiwa anakuona, aiyo, atapata furaha. Na siku akikukosa ndani ya nyumba, mkiachana, atakuja kugongea kwenu, namhitajia mama fulani. Sasa unajiuliza, mbona mimi nimetoka tumetengana kidogo vurugu, nikienda nyumbani hajaja kunitafuta, ni kwa nini? Anaona yote ambayo ulikuwa unamtendea na uwezo wa kuyajitendea, hakuna kipi ambacho ulikuwa unamtengenezea. Atafanya nini? Atakuja kutafuta? La, bali mwanamke ni lazima apambane juu chini, aache athari kwa mumewe, atende yaliyokuwa mema. Watuti'uhu idha amara, na vile vile mwanamke ni wa kumtii mume wake kipindi atakapompatia amri. Watahfadhuhu fi ghaibatihi fi nafsiha wa mali. Jambo la tatu, nimesema jambo la kwanza, mwanamume hafurahishwi kwa uzuri, kwa kuwa uzuri unabadilika. Leo uko mweupe, kesho utakuwa mweusi. Leo una miguu miwili, kesho utafanya ajali, mguu utakatika. Leo ana mali, kesho mali itakwisha, ujumba utakuwa unaharibika. Anapendezwa zaidi kwa yale matendo mema utakayomtendea ya kufurahisha, ambayo si wanaume tunaweza tukakaa kiukweli, hata kama mke wangu ananisumbuaga namna gani, lakini mke wangu ananisikilizaga sana. Yaani nikimpigia hata simu sasa hivi nimwambie mama, mimi najisikia tumbo linaniuma, anaweza akakosa amani akataka kujua niko wapi. Mwanamume anaelezea, wallahi mimi mke wangu ni kadha wa kadha, nikimtendea hichi, hata nikimkosea, aliyakuwa mimi ndio nimekosea, yeye ndiye anayekuja kuniomba msamaha kwa kutaka tu yaishi. Wa sasa Allah afanyie wepesi hapo. Jambo la pili, mwanamke ambaye ni mwema awe mwepesi wa kumtii mume wake kipindi anapomwamrisha. Maadamu hajakwambia kunywa pombe, maadamu hajakwambia nenda kwa mshirikina, wallahi mtii, msikilize, tekeleza chochote atakachokuomba, tekeleza. Hajakwambia twende kinyume ya sheria, tenda maasi, alikwambia sitaki kuanzia leo nimuone fulani nyumbani, mume wangu ni rafiki yangu ni nini? Hapana, sitaki. Kesho akikuona uko naye atakufokea. Kesho kutwa akikuona uko naye atakaa zake kimya, hata kusemesha tena kitu, atakuacha hivyo hivyo. Wewe unadhani ya mume wangu anafurahia, mashallah, fulani ni mtoto mzuri. Kumbe mume tayari ndani ya nafsi yake ana kinyongo na wewe. Unasali, unakwenda kwenye vikao, unatoa sadaka, sala za tarawih ni wewe, sala za sunna ni wewe, unaonekana mwema mbele za watu, mbele ya Allah zote ni sifun, maadama mume wako ana kinyongo na wewe. Jambo la tatu ni mwanamke mwenye kujihifadhi. Huyu mwanamke awe na uwezo wa kujihifadhi, ahifadhi mali ya mume na yeye mwenyewe auhifadhi mwili wake. Kaendelea anasema akhiran, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia katika hadithi anaonyesha mwanamke kwenye kutekeleza mambo yote ya muhimu, wala tataadhamu shay'an tuaddihi ila zawjiha. Mwanamke anashauriwa katika zile haki anazozitenda kwa ajili ya mume wake asiyafanye kuwa makubwa. Vipi? Anakaa anaanza kumhesabilia kipindi wamegombana, si mimi ndo nimekutafutia kazi? Ndiyo. Si mimi ndo nilikuwa nakulisha? Ndiyo. Si mimi ndo nimekutendea hichi na hichi? Ndiyo. Si mimi. Unachukuta mwanamke anaanza kumhesabilia mume wake kile alichokuwa akimtendea chote, nimekutendea hichi, nimekutendea hichi, nimekutendea hichi, nimekutendea hichi. Uislamu unakataza mwanamke kuvihesabu vitu hivyo. Kwa nini? Anasema yote utakayoyatenda kwa mume wako, basi tambua kuwa yeye ana haki ya kutendewa zaidi hata kuliko jinsi ulivyojituma, hata kama utapata tabu ya kiasi gani, hata kama itakuwa ni jambo zito la kiasi gani, lakini mume ana haki kutekelezewa zaidi kuliko jinsi unavyotambua wewe. Akhiran, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, lau salaha libasharin an yasjuda libasharin. Hadithi ni ndefu, acha nianze kisa jinsi kilivyoanza. Anasema kana ahlu baitin min al-ansar, Walikuwa watu katika watu wa Madina walikuwa na ngamia. Ngamia yao hii ilikuwa wanaitumia kwenye kazi ya kuwaletea maji. Wanakwenda wanashuka baharini, wanachukua maji kwenye visima, wanapakia kwenye ngamia, ngamia inapeleka nyumbani. Wakifika kule wanatua, wanaweka chini. Yauman, siku moja ngamia haina akili, ngamia ikawa imekataa kwenda kuwaletea maji, na walikuwa na haja ya maji, wanahitajia sana. Wakatafuta njia zote, mwenye kuisogelea ngamia inampiga, inamwadhibu. Wakenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, wakamuelezea kisa, hakika sisi ni kadha wa kadha wa kadha, ngamia yetu kwa sasa ina matatizo, haitaki kutusikiliza tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiona ngamia inaelekea kwenye bustani lake, Mtume akaifuata ngamia hii. Alipofika kwenye ngamia, kabla ya kuigusa, wale watu wakamwambia, ya Rasulullah, ngamia hiyo inaweza ikakudhuru ikakutendea mabaya ukapata matatizo. Mtume akawa amewajibia, anamwambia hapana, Allah atamnusuru mja wake. Kipindi Mtume alipoisogelea akaigusa kwenye kichwa hapa katikati ya macho mawili, ngamia pale pale ikawa imeweza kusujudu. Ngamia ikasujudu kwa heshima kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wale watu waliokuwa pale wakasema, ngamia haina akili, inamsujudia kiumbe, basi sisi ndo tuna haki zaidi kumsujudia kuliko nini ngamia. Mtume akasema hivi, la yasluh libasharin an yasjuda libashar, si halali, haijuzu binadamu kumsujudia, kumuinamia binadamu mwingine. Na laiti ingelikuwa inawezekana, walau salaha libasharin an yasjuda libasharin, laiti ingelikuwa yawezekana, kuna uwezekano wa binadamu kupewa ruhusa ya kumsujudia binadamu mwingine, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Hadithi ya pili inaonyesha mwanamke kumsujudia nani? Mume wake. Ningemwamuru mwanamke, mwanamama kwenye ndoa awe na kawaida ya kumuinamia mume wake kila kipindi anapomuona. Manake salamu ya mume sio salamu alaikum na tizamana. Salamu ya mume iwe ukimwona tu ameingia unamwekea kichwa chini, akitoka unamwekea kichwa chini, akenda akirudi, ndo salamu hiyo. Li'idhami haqqihi alaiha, kwa kutokana na haki ambazo mume anazo kwa huyu mwanamke. Jamani, tizama, mume ndiye anayekulisha, mume anakuvisha, unapoumwa mume anakutekelezea. Kuna mwanamke anaweza akasema hapana, mume wangu anitekelezei hayo, lakini uko chini ya toa yake, hauruhusiwi kumkosea, hauruhusiwi kumwasi. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema neno limoja, maneno takriban matatu au manne. Baada ya kumaliza kusema mwanamke lazima, ingekuwa inawezekana ningemwamrisha akamsujudia mumeo. Akasema walladhi nafsi biyadihi, anaapa. Sisi tunapaga wallahi wa billahi, sisi tunapaga hivyo, yeye anaapa, namuapa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, na nafsi za viumbe vyote ziko mikononi mwa Allah. Anasema hivi, lau anna min qadamihi, laiti, sikia, fungua masikio vizuri nielewe hii ibara. Sikusujudia, meona ni nzito eh? Twende sasa ya pili, anasema lau anna, laiti mume angelikuwa kuanzia kwenye ukanyagio wake wa mguu hadi kichwani ana vidonda, mwili mzima una vidonda, hivyo vidonda vinatoka damu, hiyo damu imechangikana na usaha, huyo usaha unanuka. Naisema katika maneno ambayo mnayoyaelewa nyinyi, naona kisi inanuka eh? Usaha umekaa muda mrefu, mwili kama vile umeoza kabisa. Kisha Mtume akasema hivi, thumma aqbalat talhasuhu, kisha mwanamama mke sasa akasema, kwa kuwa mume wangu ni mgonjwa, mwili mzima una vidonda vinatoka usaha ambao inyo zinatoka katika vidonda hivyo. Mke kwa kutaka kulipa wema wa mumewe akasogea kwa kutumia mdomo wake akavikomba vile vidonda vyote kwa kutumia ulimi hadi mwili ukabaki mweupe. Anasema ma addat haqqahu, bado hajatekeleza hata haki moja ya mume wake.
Bado hajatekeleza haki hata hii. Jamani, tunaweza? Hicho si kikubwa jamani, hilo si lizito. Je, vipi sasa akikwambisha mke wangu nisongee ugali saa 6 ya usiku, utashindwa kumsongea? Utajimyoza? Endapo hili lidogo litakushinda, endapo atakuwa na majeraha, utaweza kuyalamba kwa kutumia ulimi wako? Unaona, Uislamu umeweka mume, umemwekea sehemu iliyokuwa ya juu. Mume ana manzila ya juu sana. Mume si kama mtu wa kawaida. Namalizia kwa kisa kimoja kidogo katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa kipo, lakini usahihi wake sikuwa nimeutafuta vizuri ni utataka, lakini kisa kina mafunzo. Alikuwa kuna binti alikuwa nyumbani kama kisi mabinti wengi alhamdulillah wanakaa majumbani. Allah nipe ndoa, Allah nipe ndoa, Allah ndoa, Allah ndoa, Allah naomba ndoa, naomba ndoa. Allah ni hakim, Allah ni alim, Allah ni khabir, Allah ni wahab. Allah subhana akawa ameweza kumkabidhi yule mwanamama ndoa, lakini binti alikuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya ndoa akakaa na mumewe, mume akamwambia hivi, mke wangu, hakika mimi ninasafiri na wallah, naomba mke wangu usitoi mguu wako hapa nyumbani. Mnajua maana hilo neno? Mnajua maana yake? Hata chumvi ikikwisha usitoi mguu wako hapa nyumbani. Unaweza ukawa hauna mume, una mchumba, anakwambia leo sitaki utokee nyumbani, si hata niona, kwani anaweza kaniona au unakonyoka. Una mume kwambia mke wangu, mimi nataka ubaki nyumbani usitoke. Wewe mke ukawa unajipatia jukumu la kutoka. Mmoja limetokea mke amekuwa, mume alikuwa yuko Kamenge anafanya kazi, anapaka paka rangi, anachora kwenye, ilikuwa ni salon. Mke si amevaa niqabu akatoka nyumbani, mume hajui. Kisha kumbe mke alikuwa na appointment ya kuonana na mwingine mwanamume. Mume kwa kuwa sisi tunawajuaga wake zetu, alhamdulillah, hiyo ni neema ambayo Allah alitupatia. Wanamume, hata mke wako avae vipi, ajififitike vipi, unajuaga ule ni mke wangu. Billah. Mume alipogeuza macho chini akamuona mkewe, akasema yule ni mke wangu. Akampigia simu, alo, mke wangu, mama fulani mpendwa, uko wapi? Mke, mume wangu niko nyumbani. Kweli uko nyumbani? Ndiyo. Anajua macho yafanye nini. Uko nyumbani? Ndiyo, niko nyumbani. Akaambia haya, inua macho juu. Hey, niinue macho juu wapi? Kwani unaniona? Swali la kwanza hilo. Kwani unaniona? Mume akamwambia hapana, wewe inua macho juu tu, tizama kule juu kule. Mke alipoangaza angaza juu, asema hey, naona kuna mtu yuko anachora kule. Akamwambia ni mimi mumeo, nimekuona. Akamwambia ya mume wangu, naomba unisamehe. Akamwambia hapana, nenda ukatekeleze uliokuwa unataka kutekeleza, lakini usirudi mara nyingine kunidanganya. Sasa huyu binti aliambiwa asitoki wapi? Nyumbani, abaki nyumbani. Kweli baada ya mume kusafiri, amesafiri leo, kesho asubuhi baba yake mzazi akasibiwa na magonjwa mazito, magonjwa ya kumpeleka sakaratul maut. Kaka yake akaja mbio kwa dada, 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 baba anaumwa, anahitaji kukuona akupe wasia. Dada akamwambia hivi, wallahi baba yangu nampenda, lakini kwa mume wangu nimemwahidi kuwa sintotoka, nimemkubalia ndiyo sitoki, sina ruhusa ya kutoka hadi mwenyewe aje anipe ruhusa. Hamna wasapu, alo alo, nataka kutoka, hamna. Hesabu baba yako mzazi anafikiwa katika hali hiyo, afu kaka yako anakujia anakwambia, jamani, anaumwa. Kwani hii ndoa ni nini? Baba yangu mimi, wengine hata sio hadi baba, shangazi. Shangazi yangu sema moja, hai ndoa afanye atakachokitaka, mimi nakwenda. Binti akawa alimwambia hivi, Kaka yangu, wallahi sina uwezo wa kuja. Akaenda nyumbani. Baada ya siku kadhaa, baba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mume hajatoka safari. Kaka anakuja, baba amefariki, amependelea na wewe uwe katika wale ambao watahudhuria katika jeneza lake, ametushauri sana uwe pale. Binti akasema, mume wangu hajaja, hajanipatia ruhusa, sina uwezo wa kutoka nyumbani. Kutekeleza amri ya mume, kumtii mume katika yale ambayo sio maasi. Hesabu si nafasi hiyo, baba yako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wengine tukizisikia hizo ni ngozi, naamua kupanda. Alifariki saa 9, saa 10 nimesha barabarani, mume tampatia halo, baba yangu mzazi alifariki, inshallah utanisamee mume wangu, nimekwenda kilioni. Napana taarifa. Kaka akamwambia sintokubali, lazima nikakushtaki kwa Rasulullah. Akaenda mpaka kwa Mtume. Mtume akamwambia hivi, hakika kiapo cha mume ambacho dada yako alikiapa ni kikubwa kuliko kutekeleza hilo ambalo nyinyi mnalitajia kwa baba yake. Hadi ambapo mume alipokuja baada ya muda, mume akapewa habari kuwa mke wake likadha wakadha, alikataa kutoka nyumbani, asivunji kiapo cha mume, asivunji ahadi aliyomwahidi mume wake, ili aweze kutekeleza yale ambayo mume wake anahitaji. Akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia kuwa kwa wema ambao huyu mwanamama ameutenda na kwa namna ya jinsi alivyoonyesha, Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe baba yake. Sasa funzo katika kisomo cha leo, mwanamke kwenye ndoa ilinde vizuri. Mume wako ndiyo njia pekee ya kukupeleka peponi. Endapo utakosa kumtii mume wako, endapo utakosa kumsikiliza mume wako, kuna watu ni marafiki mnao sio wema kwenye maisha, anakuletea maushauri, unaona kweli maushauri yana ubinadamu ndani yake, lakini huyo ushauri hauna chochote kile katika dini. Sasa hivi wewe kwa nini hauchezagi ka mchezo kale kanani kashira hapo kakirimba? Asante, mimi najua kirimba na shira hapo. Na kuna wengine michezo mingi, fulani akiolewa tunamchangia vitu, fulani mwingine akiolewa tunampelekea vitu eh? Wanawake wanacheza hivi hivi. Mume wako atakununulia dira, mume wako atakununulia kanzu ya 300,000, hana hela. Kama uchezi mwenyewe hautapata. Unaona kiuwinje kuna kaubinadamu, si ndio hivyo? Kiundani ni adhabu tosha, ni moto. Kesho kesho kuta umechukua nguo ya watu ya 500,000, kwambia mimi nimechukua, nimelipa miezi mitatu, na wewe chukua. Mashaallah, unachukua. Mume anafika ndani haoni kitu. Mke, kuna nguo ambazo mkichukuaga deni, kuna kwenye mnazifichaga waume hawaoni. Mume anakwenda anarudi, mke anaachiwa pesa ya kununua nyama na kilo, ananunua nusu, ananunua nusu na robo, ile robo nyingine anatia mfukoni. Kesho kesho kutwa ile 500,000 ya nguo haikukamilika. Wanakuja sasa kwa mume kwambia hii TV lazima twende nayo. Ndio pale mwanamke, mume wangu samahani, nimekosea, wallahi nimependaga kwa fulani nikawa nimechukua nguo lakini sikuwezaka kuilipa, nimekuwa nataka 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 nataka. Huyu mume naona kuwa ni jambo la kawaida. Wallahi, muwaheshimu waume zenu, muwatekelezee yaliyokuwa mazuri waume zenu. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie katika kila jambo. Twamuomba Allah kulindieni ndoa zenu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhabal qabri wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.